Ndiyo, tunaendelea na kipengele cha nne ambacho tulikuwa tunazungumza kuhusu jina la Yesu. Kipengele cha kwanza kama tulivyoona, tuliangalia maana ya jina la Yesu. Kipengele cha pili tukaangalia kazi ambayo Yesu aliifanya. Kipengele cha tatu tukaangalia Yesu sasa hivi yuko wapi, na kipengele cha nne tukawa tunaangalia jina la Yesu na Yesu ni kitu kimoja, na tukawa tumetoa mfano wa Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 20. Yesu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu mimi nipo. Mathayo 18 mstari wa 5, mtu ampokeaye mtoto kama huyu mdogo kwa jina langu ananipokea mimi. Lakini Matendo 4 mstari wa 12 anasema hapana wokovu kwa mwingine. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa sababu hakuna jina walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Kwa pale amemtaja Yesu kama Mwokozi na jina lake kwamba linaokoa. Lakini pia andiko lingine ni lile la Yohana 14 mstari wa 26. Mungu anasema kwamba atampeleka Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu au badala ya Yesu. Na Isaya 30 mstari wa 27 inazungumza kwamba jina la Bwana linakuja kama moto, alafu anasema Bwana anaonekana akiwa na mdomo na ulimi. Kwa hiyo jina la Yesu ni nini? Jina la Yesu ni nini? Ndio ilikuwa kipengele hicho tumekianza. Jina la Yesu ni nini? Kwa hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia hapo kwamba jina la Yesu ni nini, tukawa tunaelezea. Kwa hiyo jina la Yesu ni Yesu katikati yetu kwa imani. Yaani tunapoamini jina la Yesu, kazi aliyofanya Yesu, Yesu alivyo mkono wa kuume, tunapoamini na kusema na kutenda, Roho Mtakatifu anajitokeza kwenye ile jina, kama Isaya 30:27 kwamba Mungu amejificha katika jina lake. Lakini panahitajika imani kwa kusema, kwa kufanya yale ambayo Yesu ametuambia tufanye, inadhihirika. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, jina la Yesu ni Yesu katikati yetu. Lakini jina la Yesu nini? Jina la Yesu ni kibebea kazi za Yesu kwa waaminio. Yaani jina la Yesu Kristo ni kibebea kazi za Yesu kwa waaminio. Tutatoa mfano ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 12 mpaka 13. Yesu anasema wale waniaminio watafanya kazi kubwa kuliko mimi. Watafanya kazi kubwa kuliko mimi. Alafu anasema mstari wa 13, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Hapo anaposema mkiomba neno lolote kwa jina langu, maanake mkiamuru au mkihitaji kwa jina langu hilo nitalifanya. Kwa hiyo kazi kubwa kuliko zile alizozifanya Yesu zinafanywa na waaminio, kwa sababu Yesu mwenyewe anaziendeleza kwa njia ya waaminio kuamini jina la Yesu. Na hizo kazi ni zipi? Hizo kazi alizozifanya Yesu ni zipi? Kwa mfano ukisoma Marko 6 mstari wa 2 pale, maandiko yanasema watu wakashangaa jinsi kazi za Mungu zilivyokuwa zinaonekana katika mikono ya Yesu, mikono yake. Lakini ukisoma mstari wa 5 pale anasema akaweka mikono juu ya wagonjwa wakaponywa. Na hilo sasa linatokea katika waaminio. Ukisoma katika Marko 16 mstari wa 17 anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Na anazungumza ni mstari wa 17 na 18 pale, hivyo vitu tunavyosema viko hapo kwamba waaminio wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Lakini Marko 1:25 inasema Yesu alitoa pepo, na hiyo inaonekana pale kwa jina langu waaminio watatoa pepo. Kwa hiyo kazi za Yesu zimehamishiwa kwa waaminio kwa njia ya jina la Yesu. Lazima kumwamini Yesu ili kuzifanya kazi za Yesu, ili kufanya ile kazi ya Yesu ya kutawala pia na kumiliki, kuketi juu na kumiliki juu ya vitu vyote na kutiisha maadui chini ya miguu yake. Inahitajika waaminio. Ndio maana kusoma Matendo ya Mitume 19 kulikuwa kuna wana wanaitwa wana wa Skewa. Walimsikia Paulo anahubiri, wakaenda kukemea pepo. Wakasema tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo akasema Yesu namjua, Paulo namfahamu, ninyi ni wakina nani? Baada ya hapo wakashindwa, yule pepo akawapiga na kadhalika. Ni kwa sababu walikuwa hawana mahusiano na Yesu kwa njia ya kumwamini. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na mahusiano na Yesu kwa njia ya kumwamini, ili imani zetu ziwe katika huyo Kristo Yesu, na tuanze kusema vitu na vidhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tukienda sehemu ya tatu, jina la Yesu ni nini? Tumesema kwamba jina la Yesu ni Yesu mwenyewe.
Tumeangalia kazi za Yesu katika jina lake. Jina la Yesu ni kibebea kazi za Yesu. Lakini jina la Yesu, kitu cha tatu, inaitwa jina la Yesu ni nguvu ya kisheria au nguvu ya mwanasheria. Kiingereza wanasema power of attorney. Iko hivi, mimi kwa mfano kama nina kitu changu, labda tuseme nina gari langu, ninataka niliuze, liko mahali fulani. Kwa hiyo naenda kwa mwanasheria, ninampa jina langu, namwambia tumia hili jina langu kuuza gari langu. Bei utapanga wewe, kila kitu utafanya wewe, mimi nimekuachia wewe fanya. Alafu tunaandika pale document fulani, mimi na sign. Kwa hiyo akienda anaenda kama mimi. Anaenda anasema kwa jina la Bupe ninauza hili gari, kwa jina la Bupe ninafanya, na mimi nimemwachia madaraka yote. Ndivyo Yesu ametuachia sisi nguvu ya uwakilishi. Hii nguvu ya uwakilishi ni nguvu ya kutumia jina lake kuendeleza kazi zake. Kwa hiyo kwa jina la Yesu nazifanya kazi zake. Kama Yesu anasamehe dhambi, kwa jina la Yesu natamka msamaha wa dhambi. Taangalia hiyo kitu baadaye hapo. Sehemu ya kutumia jina la Yesu. Kwa hiyo tunaposema kwa jina la Yesu, hiyo ni nafasi yetu kama kanisa, na kwa jina la Yesu vitu vinatokea. Sasa sehemu inayofuata, sehemu ya tano, ni jinsi ya kulitumia jina la Yesu. Tunalitumiaje jina la Yesu? Hii ni sehemu ya mwisho. Sasa tunalitumia jina la Yesu kwa vile vyote Yesu alivyo. Kwa mfano, kama nilivyokuwa nazungumza, namba 1, tunalitumia jina la Yesu Kristo kutamka msamaha wa dhambi, namba 1. Yohana 20:23 pale anasema wote mtakaoondolea dhambi wataondolewa. Yaani watu wanapotubu na kusema Baba tusamee, tusamee, wewe mhubiri unasema kwa jina la Yesu mmesamehewa. Kwa sababu Yesu kazi yake mojawapo ilikuwa ni kusamehe dhambi. Yesu kazi yake mojawapo ilikuwa ni kufanyika dhambi ili watu waachiliwe kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo watu wanasamehewa dhambi, dhambi zinaondolewa. Baada ya watu kutubu, unawaachilia katika jina la Yesu Kristo. Lakini jina la Yesu namba 2, kazi yake ni nini? Tunalitumiaje jina la Yesu? Tunalitumia kwa sababu Yesu alipigwa ili wagonjwa waponywe. Yesu alibeba magonjwa. Kwa hiyo kwa jina la Yesu unaweza ukafukuza ugonjwa wowote. Ila wakati unaombea wagonjwa pia changanya vitu viwili. Changanya ugonjwa kuambia uondoke kwa jina la Yesu, alafu changanya pepo wa udhaifu aondoke. Kwa sasa nyingine unaweza ukakuta si ugonjwa wa kawaida, nyuma yake kuna pepo wa udhaifu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa jina la Yesu naamuru pepo wa udhaifu toka katika huu mwili. Alafu unasema kwa jina la Yesu naamuru sehemu iliyoharibika au vidudu vife. Alafu kwa jina la Yesu muamuru mgonjwa asimame atembee. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya Yesu, kuinua wagonjwa wasimame, kuinua viwete watembee, kuondoa pepo na kupoza wagonjwa. Kwa hiyo kwa jina la Yesu Kristo tunatumia jina la Yesu kwa sababu Yesu alifanya hiyo kazi pale msalabani, alifanyika Lutron, alifanyika Kaphar, fidia, akabeba kila kitu cha ubinadamu ili wanadamu wote waachiliwe. Kwa hiyo hiyo inadhihirika tunapolitumia jina la Yesu. Namba 3, jina la Yesu nalitumia kwenye nguvu za giza. Wakolosai 2:15 pale anasema Yesu alizivua enzi na mamlaka. Aliwavua enzi na mamlaka, maana yake ni nguvu zote za giza zinazoonekana wa Efeso 6. Wafalme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo hakuna pepo unayekutana naye ambaye anaruka zile ngazi zilizotajwa pale. Kwa hiyo kwa jina la Yesu wako chini ya miguu ya Yesu. Na miguu ya Yesu ni sehemu ya kanisa. Kwa hiyo wametiishwa pale maadui wote, kasoro mauti tu. Mauti ambayo Yesu akija ataiharibu kwa kutufufua sisi wote na kutupa mauti na kuzimu katika ziwa la moto huko mwishoni. Lakini sasa hivi hakuna pepo, hakuna jini, hakuna chochote. Shetani anaweza akakwambia hata hujafunga, hujafanya, ni waongo. Unapokemea pepo usimsikilize pepo ndani. Kiingereza anasema hook, hook manake ni kushika. Shika katika Kristo aliye mkono wa kuume, shika katika Kristo ambaye ameweka mikono juu ya, ameweka miguu juu ya maadui wake wote. Alafu muamuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Baada ya kusema hivyo, hicho kitu kinakuwa kimetokea, kama unajua au kama haujui. Kwa hiyo kemea pepo katika jina la Yesu. Mara nyingine kemea magonjwa kama unakemea pepo. Lakini pia kwa jina la Yesu, namba 4, tunaweza tukakemea hali. Tunaweza tukakemea hali. Kwa mfano Yesu alikemea hali. Ukisoma katika Marko 4 pale, Marko 4 mstari wa 39, Marko 4:39, Yesu akakemea upepo, akasema upepo, akaukemea upepo. Alipoukemea upepo akamwambia pepo nyamaza, baadaye akaiambia bahari tulia. Kwa hiyo alikemea upepo akaiambia bahari.
Na unaweza ukakemea hali labda mahali watoto wanagombana, kila wakirudi likizo lazima ugomvi utokee. Ile hali nyuma yake ina shetani, ina shetani. Kwa hiyo unakemea hali zinazojidhihirisha. Yesu akakemea hali ya upepo ile, alafu akaamuru utulivu kwa nje. Rohoni, katika ulimwengu usioonekana, akazuia upepo, akakemea kitu ambacho kilikuwa kinasababisha upepo, alafu kwa nje akasemesha mazingira. Kwa hiyo nawe semesha mazingira ya nje na ya ndani kwa jina la Yesu, yatakusikia, yatakusikia katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine Yesu alilofanya la tano, Yesu alifanyika laana ya Torati. Wagalatia 3 mstari wa 13. Laana ya Torati, laana zote zilizoandikwa pale Kumbukumbu 28. Wewe nenda kasome hapo. Vyote vilivyoandikwa pale katika jina la Yesu unaweza ukavitiisha. Kuna magonjwa aina nyingi, kuna laana za aina nyingi pamoja na umasikini. Ingawa pia umasikini Yesu alifanyika masikini tuwe matajiri, Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9. Lakini pale umasikini, magonjwa, la mauti, kila kitu kibaya, kushindwa, vyote viko pale. Kwa hiyo kwa jina la Yesu vyote vimekwisha kulipiwa. Raha sana. Yaani hii ni raha sana. Kwa hiyo tuwe na imani katika jina la Yesu Kristo. Tusimame katika imani katika jina la Yesu Kristo, na kuna vitu vinatokea katika maisha yetu. Jambo lingine ambalo Yesu alilifanya, jambo lingine ambalo Yesu alifanya kwa jina lake ambalo tunaweza tukatamka ni watu kuoshwa dhambi zao, ni watu kutubu dhambi zao katika jina la Yesu Kristo. Luka 24 mstari wa 47 anasema Injili itahubiriwa ulimwenguni mote kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Toba, watu kugeuka. Sasa hivi watu wanageuzwa na kugeuka na kumwelekea Mungu kwa njia ya jina la Yesu, na ondoleo la dhambi zao zinafanyika katika jina la Yesu ambaye amewalipia mkono wa kuume kama kuhani na ameketi juu ya utawala wote na anadhibiti dhambi ziko chini ya miguu yake. Haleluya, haleluya. Lakini pia unaweza ukamwabudu Mungu kwa jina la Yesu. Waefeso 2 mstari wa 20 anasema na kumshukuru Mungu siku zote katika mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kusoma pale waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 5 na wa 9 pale anazungumzia kwamba tunamtolea Mungu dhabihu, sifa na shukurani ni dhabihu. Waibrania pia 13 mstari wa 5. Kwa hiyo tunaposhukuru kwa jina la Yesu ni tunamshukuru Mungu kwa kupitia Yesu aliye kuhani, kwa sababu jina la Yesu ni Yesu mwenyewe. Na mara nyingi pale anasema na kumshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa yeye kivipi? Kwa kazi aliyoifanya kwa ajili yetu, kwa nafasi aliyonayo mkono wa kuume. Unayataja yale mambo katika shukurani katika jina la Yesu, hiyo inakuwa ni dhabihu mbele za Mungu. Anazipokea zile sadaka kana kwamba ni Yesu mwenyewe anaongea. Lakini Wakolosai 3 mstari wa 17 inasema lolote tunalolifanya tufanye kwa jina la Yesu. Unapoamka asubuhi, sema kila ninachokifanya leo. Ni ngumu kwamba ukiingia kwenye gari kwa jina la Yesu kusema kila saa, lakini unaweza ukakabidhi maisha yako yote na kila kitu unachokifanya hata kwa mwaka mzima kwa jina la Yesu Kristo. Lakini jambo lingine tunalofanya kwa jina la Yesu ni maombi. Maombi. Ukisoma katika Yohana 16, Yohana 16 mstari wa 23 na 24 anasema nanyi, Yesu anasema nanyi mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Alafu anasema ombeni, hata sasa hamjaomba, ombeni. Tunapoomba kwa jina la Yesu, tunasema Baba nakuja kwako kwa jina la Yesu. Ni Yesu kuhani aliyeingia kwa ajili yako patakatifu. Ni Yesu aliyebeba maisha yako yote huku duniani. Alijaribiwa maisha yako bila kufanya dhambi. Waibrania 4 mstari wa 15, hatujaisema hiyo. Alijaribiwa hakufanya dhambi kwa ajili yako. Alisulubiwa kwa ajili yako. Alimfanya shetani sifuri kwa ajili yako. Alikuwa msalabani uchi kwa ajili yako. Uchi maana alikuwa maskini wa kutupwa msalabani kwa ajili yako. Akafufuka akiwa na kila kitu mkono wa kuume kwa ajili yako. Kwa hiyo Yesu mkono wa kuume, vitu vyote alivyo navyo ni vya kwako wewe. Lakini alipokuwa duniani pale msalabani, vitu vyote vya kwako alivibeba. Sasa anataka akupe vya kwake vyote. Kwa hiyo unapomwomba Baba katika jina la Yesu, unakuwa na imani kwa Yesu aliye mkono wa kuume, mwombezi wako na kuhani wako, kwamba katika imani yake, katika imani yako kwake vyote vinaweza vikafanyika. Kama Mungu hakumzuia Yesu akamwacha atolewe msalabani, Warumi 8 pale 31, ataachaje kujishughulisha na chakula na mavazi? Kinachopaswa ni imani katika jina la Yesu Kristo. Basi tuanze kulitumia jina la Yesu Kristo. Tuanze kulitumia jina la Yesu Kristo. Tuhakikishe tunayo imani katika jina namba 1. Imani katika jina la Yesu inamwachilia Roho Mtakatifu. Kumbuka hiyo. Imani katika jina la Yesu Tunaipataje imani katika jina la Yesu? Katika haya yote tuliyoyasema katika somo lile lililotangulia na hili, yote ni somo moja, lakini unaliunganisha pamoja yote. Tunapata imani katika jina la Yesu, tunayatafakari, tunayakiri, tunayatendea kazi. Unapofanya jambo kwa jina la Yesu, ndani unajisemesha limekwisha kutokea. Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwa uweza na nguvu, kwa sababu maandiko anasema Yohana 15 mstari 26 kwamba atakapokuja Roho atamshuhudia Yesu. Kumshuhudia maana ni kumfunua. Alafu maandiko anasema na sisi pia kanisa ni mashahidi wa Yesu pamoja na Roho Mtakatifu. Tunamshuhudiaje Yesu pamoja na Roho Mtakatifu? Ni kwa njia ya imani zetu kuwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anza kulitumia jina la Yesu, anza kuusemesha mwili wako kwamba mwili wangu, hali ya ugonjwa, ongea kwa mamlaka. Wakati huu tulionao sio wakati wa kutegemea sana mtu, ni wakati wa kujitegemea mwenyewe, kwa sababu kwa mfano majaribu tunayokutana nayo, nilikuwa nawaza hata ya mambo kwa mfano ya ugonjwa ambao tunapambana nao sasa hivi wa corona. Sawa, tutavaa barakoa, ni vizuri, serikali imesema tuvae, kanuni zote za asili tunazifanya, tuzifanye tu, tunawe mikono ni, lakini kama binadamu tumeumbwa tusaidiwe na Mungu. Binadamu hawezi mwenyewe, hata Yesu akasema pasipo mimi ninyi hamwezi. Kwa hiyo tukipambana hivi, kuna ile ya kusema jisaidie na mimi nitakusaidia, hilo andiko halipo. Mungu anataka tumtegemee kwanza, yeye atusaidie. Anapotusaidia ndio maarifa yake yanakuja, lakini sio sisi tuanze kuhangaika Mungu tumwache. Hapana, tunaanza na Mungu, alafu maarifa ya asili yapo kutusaidia ili kuweza kupona. Lakini inua imani yako. Nilikuwa naongea mahali fulani nikasema, kwa mfano imetokea unaumwa usiku, unampigia mtu wa pikipiki aje akusaidie kuchukua, anauliza nini? Anakohoa. Ah, mimi sija, naogopa kuambukizwa. Unafika hospitali mitungi imeisha, unafanyaje hapo? Unakufa? Hapana, unasimama kwa jina la Yesu, unasema wewe mdudu korona uko chini ya miguu ya Yesu, na mimi nimeketi pamoja na Kristo Yesu mkono wa kuume, na kutiisha katika jina la Yesu aliyedhihirishwa kuziharibu kazi za Ibilisi. Kazi hii inaharibika. Hivyo ndivyo tutakavyoweza kuishi. Kwa hiyo litumie jina la Yesu katika maisha yako. Somo hili pia liko Facebook. Linki inaitwa @logos1256, @logos1256 au Word Drillers stroke wachimba neno, Word Drillers stroke wachimba neno. Ningeomba usikilize na la Facebook kwa sababu kuna vitu naweza nikawa nimeongea hapa kule sijaongea na vingine nimeongea kule hapa sijaongea. Kwa ni vyema kuyasikiliza yote mawili na kuyarudia rudia kila siku. Hapo hapo ukijua jina la Yesu ni kila kitu katika maisha yako kwa njia ya imani. Karibu tena wakati mwingine katika masomo yetu, na Mungu akubariki sana sana sana. Umefanya vyema kusikiliza na hautakosa matunda katika maisha yako. Tafakari, yarudia haya masomo, alafu yafanyie mazoezi, yatumie. Usiwe msikiaji tu, uwe mtendaji. Matokeo yanatokea tunapoanza kutenda na kusema. Anza kusemesha vitu, anza kusemesha woga. Woga ni kiumbe. Semesha woga, tiisha woga. Anza kusemesha mashetani hata kama huyaoni. Tawala na kumiliki katika jina la Yesu. Na ukisha kusema, jua imekwisha kutendeka. Katika jina la Yesu Kristo umebarikiwa. Amina.